Karibu tena mtazamaji. Naona hapa Mwalimu Owino anasema machozi yanamdondoka akifikiria kwamba kuna wazazi katika jamii ambao wanawatelekeza watoto wao. Anasema hata darasani tuna wale ambao wanapitia magumu. Yeye ni mwalimu katika eneo la Kitengela. Shukran sana. Kwa sasa mtazamaji, najiunga na Peter Kinuthia. Sasa una umri wa miaka mingapi?
Poa.
Una miaka 6.
Yes.
Naam, Kinuthia amenieleza kwamba atakapokuwa mkubwa anataka kuwa gavana.
Yes.
Yatafakari hayo. Unataka kuwa gavana kwa nini? Unataka kuwa gavana wa wapi?
Nakuru.
Unataka kuwa gavana wa Nakuru.
Yes.
Kwa nini? Usiogope. Kwa nini umechagua kwamba unataka kuwa gavana? Ukikuwa gavana wa Nakuru utawafanyia nini wale watu wako huko Nakuru?
Nitabariki watu.
Utabariki watu. Alafu utawafanyia nini?
Yes.
Unajua gavana wa Nakuru anaitwa nani? Eh? Umeanza kuogopa sasa na vile ulikuwa sasa watu wa Nakuru watakupigia aje kura kama unaogopa?
No.
Eh? Hebu waonyeshe wewe si muoga. Waambie wakuchague ukikuwa mkubwa, wakuchague kwamba utakuwa gavana wao.
Yes.
Eh?
Yes.
Hebu angalia ile kamera mbele yetu pale uwaambie watu wa Nakuru, ongea na watu wa Nakuru wanakuona.
Habari zenyu.
Wameitika. Waambie utawafanyia nini ukikuwa mkubwa.
Nitawabariki.
Naam. Tunakutakia kila la heri Kinuthia.
Yes.
Ukikuwa governor hata mimi nitafurahi sana. Unajua hii kipindi tunaletanga hapa magavana na najua kuna wale wanaangalia.
Yes. Yes.
Hata wewe Mungu atakubariki utakuwa governor, si ndio?
Yes.
Naam, asante sana. Jiunge na wenzako alafu tutazungumza nawe tena baadaye.
Yes. Yes.
Naam, unaona watoto kama hao wanaanza kujitokeza wakiwa bado wadogo. Labda tuulize Susan, ulimpata vipi Kinuthia?
Kinuthia nilipata kwao ni Kiambu, lakini Kiambu huko ndani alikuwa anakaa mamake kwa bahati mbaya akaaga dunia.
Naam.
Mamake alipoaga, baba yake akachukua mama akona watoto 7. Na Kinuthia na brother yake wakakuwa wanapitia hali mbaya sana ya kukaa hata shule saa zingine hawaendi, kukula ni shida, walikuwa malnourished. Actually hiyo ndio inaweza tumia cause ukienda ukiwaona hutawezi amini. Na walikuwa chini, unaona Kinuthia hata saizi ndio ameinuka. Sasa watu wa jamii pale, watu wa community, ikawa kuna watu wameona ile Kinuthia anapitia na wananijua kupitia kwa chief. Nikapigiwa simu, nilipoenda hata hiyo sikusema ati kesho, nilienda nikachukua watoto, na ukiona picha ya governor hata huwezi amini, tunamjuaga governor. Huwezi amini na huyo ndugu yake. Lakini nataka kushukuru Mungu juu kwa upendo wa watu. Sana sana Zubedi, nikikwambia wale wanasaidia children's home yetu ni watu wa Kenya.
Naam.
Watu wa Marikiti wanatupatia chakula every Tuesday na every week, once per week. Kuna watu kama pastor wetu Pastor Edward Mwai na Teacher Agnes wamesimama nasi sana. Hii children's home kuna kitu moja niliomba Mungu asaidie waguze watu wa Kenya waweze kusimama nasi.
Naam.
Watu wanasimama nasi. Kuna watu kama Fancy Home Appliance wako pale Kayole, kuna Gsmart Bookshop kama shule. Mashule hao watoto wanasoma shule za private, lakini hizo shule zile za Komarock na Kayole, wale wenye waliona ile kazi na jitahidi wanawasomeshaga bure.
Naam. Naam.
Na nataka kushukuru sana wale wanasimamaga nasi, watu wa Marikiti, Pastor Edward Moi of Jesus Winner Ministry, Teacher Agnes, Apostle Kiogo na watu wa Jesus Winner. Na kuna kanisa zingine bado zinasimamaga nasi, Dandora Full Gospel Church.
Naam.
Wale tu wanajua marafiki zetu wa Facebook.
Naam.
Kama we Zubedi, kuna siku ulituma Mike amwambie utakuja na hiyo upendo mko nayo si kawaida.
Naam. Naam.
Tukishikana sisi wote, huwa nasema hawa watoto si wa Susan, ni wa Zubedi, ni wa yule mwingine.
Naam.
Tushikane sisi wote, na tukiwashika tuweze kuwasaidia.
Naam.
Hata hatungekuwa na wao watoto tuko nao kwa mtaani.
Naam.
Si mtu, kila mtu ashikilie jukumu yake.
Naam.
Kama utaweza kuchukua hata kusaidia kununua kitabu, kalamu, itakuwa kwa nufaa kwa watoto.
Naam, nadhani kwamba gavana wa kaunti ya Nakuru Kinuthia Mbugua amesikia yale ya somo wake Kinuthia anayetaka kuwa gavana. Ana umri wa miaka 6 sasa. Je, atamshauri vipi kama gavana wa Nakuru, atamshauri vipi huyu mtoto mdogo atakapokuwa mkubwa aweze kuwa gavana kama yeye? Na sasa namkaribisha Margaret Wamboi, model. Karibu. Nataka utembee kwa madaha eh?
Asante.
Hebu tembea hadi pale alafu kisha urudi. Alafu kisha unarudi hadi hapa. Hey, una vitisho. Urembo unao, eh? Na unatembea kabisa kama wale tunawaona kule kwenye runinga.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kaa hapa karibu na mimi. Njoo nikusogee hapa tukae pamoja. Tueleze, una umri wa miaka mingapi?
Mimi kama msichana nina umri wa miaka 10.
Una umri wa miaka 10. Uko darasa la ngapi?
La 4.
Naam. Mbona ulichagua kwamba ungependa kuwa mwana urembo, ungependa kuwa model? Kwa nini?
Mimi nilichagua kuwa mwanarembo kwa sababu ninapenda hiyo.
Unapenda hiyo kazi kwa sababu urembo pia unao.
Ndio. Ndio.
Ukichaguliwa leo kuwa mwana urembo wa Kenya, ungefanya nini?
Mimi ningewafundisha pia wengine wawe kama mimi.
Naam. Na kule mahali ambapo unaishi na Mama Susan, bado unaendelea na hiyo talanta yako ambayo uko nayo, ama ungependa kusaidika vipi ili kuijenga hiyo talanta yako?
Mimi ningependa watu wanichague mimi
Naam. Unataka kuwa moja wapi? Kenya, ulimwenguni ama wapi?
wa Kenya.
Naam. Na utakuza Kenya kabisa. Ukikuwa mwana urembo wa Kenya leo, unaweza kufanya nini? Kando na kuwafunza wenzako, kwa sababu tunajua kuna wale ambao wanakuza mambo ya utalii, mazingira na kusaidia wengine katika jamii. Wewe ungependa kufanya nini?
Mimi ningependa kudumisha Kenya yetu.
Kudumisha Kenya yetu ndio iwe nini? Iwe na nini?
Mimi ningependa nchi yetu iwe nambari ya 1.
Kwa mambo gani?
Kwa urembo, kwa amani na kwa upendo.
Naam. Basi angalia ile kamera uambie wale ambao wanatizama kwamba wadumishe amani na wadumishe vitu zote ambazo unazitaka, kwa sababu Wakenya wanatizama na wengine ulimwenguni wanatizama. Tuma ujumbe wao kwa kutumia hiyo kamera.
Mimi ningependa kuambia wana wa Kenya, muwe na upendo, mpende wengine na muwe na furaha kwa manyumbani zenu.
Na muwe na amani.
Ndio.
Nawe pia endelea na kipaji hicho na tunakutakia kila laheri.
Asante.
Na pongezi sana mam kwa kukuza talanta kama hizi. Nataka uondoke kama moda, uende hivi kisha uondoke ukajiunge na wenzako. Tembea hadi pale kama alafu kisha uondoke. Alafu utajiunga na wenzako. Shukran sana, pongezi. Labda utueleze pia kidogo kuhusu Margaret. Ulimpata wapi na ulimpata vipi?
Margaret nilipata venye nakwambia sana sana huwa nafanya na serikali na watu wa community, wa jamii. Margaret na brother yake Maina ako tu pale, walikuwa wako na mamao na baba yao, lakini mamao na babao ni wako kwa street. Ikawa watoto wanapitia mambo mazito sana, walikuwa wanaenda kwa street na gunia asubuhi na mama walipotea na wananiambia nilisikia labda ako kwa street huko Nanyuki. Sasa wakabakia Kayole wanapitia mambo mazito sana na baba yao. Baba yao alikataa sana kutaka kutoka kwa street. Wanaenda asubuhi na jioni, wanakula chenye inapatikana kwa barabara, wanaenda wanauza hizo machupa na madebe. Na saa zingine inabidi hata kwa kitafutiwa shule baba hawezi kubali wasome. Anataka waende wakiokota hizo machupa, waende ndio wauze wapate pesa. Na watu wa jamii walipojua hivi na kupitia kwa chief, nikaitwa nikaenda nikaona situation yao ilikuwa baya sana. Nikasema hata kama nachukuaga watoto yatima, at least unaweza saidia huyu mtoto, cause hata ukimwangalia ako na tumaini, she has hope. Na diposa nikaenda nikawachukua, nikaanza kukaa na wao, wanafanya vizuri sana. Maina saizi ako class 8 na alikuwa na marks 375 last term. Kwa hivyo ni mtoto najua tukizidi kumpa moyo na kumpa upendo hata atapita na ataenda form 1.
Naam. Naam. Charles, kama ndugu yao mkubwa, huwa unawashauri vipi kule manyumbani? Kwa sababu wengi wao tumeona wako na talanta. Wametoa video nyingi, nimekuwa nikizitizama video ambazo zimechezwa, wanaonyesha wana talanta. Kama ndugu yao mkubwa, unawashauri vipi ama unawasaidia vipi?
Kwanza nashukuru penye nimefika na kwa wale ambao wameweza kusimama nasi. Ikifika pale inakuanga ni jambo la kutia moyo kuwa nikikuwa mkubwa nataka kuwa kama Charles. Haswa utapata wanasoma pale. Juu wakati nilipohitimu katika shahada la kwanza niko na picha pale kwenye ukuta. Watu wanasemanga nataka kuwa kama Charles.
Naam.
Na mimi hurudi pale nazungumza nao.
Naam.
Naambia kama nilianza hapa, na naonyesha picha. Nilianza hapa. Ikakuwa ni mwendo wa pole pole, kisha nikaweza kufika Pale ukingoni.
Naam. Naam, wewe ndiwe wa kwanza kupata masters ama kuna wengine ambao pia wamefikia kiwango hicho cha elimu?
Yeye ndiye wa kwanza.
Yeye ndiye wa kwanza. Na tunakupa pongezi sana.
Yeah.
Shukran.
Wewe ndiye kielelezo chema kwa hao watoto na wanakutizama jinsi ambavyo umetueleza. Mwelekeo ambao utawapeleka ndio wataufuata. Si ndio?
Nashukuru.
Mam, kuna wale ambao labda wana watoto kule nje ambao wametelekezwa. Je, mnapokea watoto kama hao? Na umri ambao ni lazima mnazingatia ni umri upi ama hakuna mambo na umri?
Okay, sana sana saa hizi kumekuwa na zile mikakati lazima tupitie kwa serikali.
Naam.
Cause sasa saa hizi hata kutoa watoto kutoka kwa kaunti ingine imekuwa gumu sana. Unajua mambo ya kaunti.
Naam.
Sana sana tunazingatia yale maelekezo tunapewa na serikali. Kama sisi tuko Embakasi.
Naam.
Tunafuata venye DCO anatuambia. Hapo mbeleni tulikuwa tunafanya hivyo, lakini saa hizi ile kitu tunafanya bado sijawacha kusaidia watoto wa nje. Niko nakuaga na program mingi sana za nje. Kama saa hizi naweza pata nguo, naweza pata chakula, naweza pata kitu yenye saa hizi sihitaji. Ile kitu nafanya saa hizi tumeanza kufanya na watu nje, tunawapelekea kama outreach program.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo mnatoa nafasi kwa watu kule nje ambao labda wana msaada ambao wangependa kutoa kwenu, hiyo ni vyakula na mavazi.
Yeah.
Mnatoa nafasi hiyo kwa watu kuwafikia.
Yeah. Huwa tunaomba watu, ukipata kitu, ukileta kwetu kitu haiwezi potelea. Kama hatuhitaji saa hizo, na kuambia sisi tunaguza, tuna maombi letu na tunaomba Mungu atuweze kutusaidia.
Naam.
Ndiposa tukasaidia hata watu wengi. Tunaomba wale watu wanaweza simama nasi. Saa hizi kuna watoto wako secondary, niko na watoto wanne wa secondary. Mtu akiguzwa pale anaweza simama na moja. Na hata kulipa nyumba saa hizi tunataka upanuzi. Ile nyumba tunakaa saa hizi ni ya kukoboa. Kama mtu anaweza guzwa hata aseme Susan, mnaweza kuja mkae hapa watupatie pahala pa kukaa, ama si unajua tu ni vizuri. Cause ile kitu ninasema kama niko na space kubwa naweza saidia watoto wengi.
Naam.
Yeah.
Kuna mwingine anasema Malkia Zubeida Koome bora kuitwa tasa kwa jamii kuliko yule mwenye kutoa mimba. Huwa utatamani kutenda dhambi ila shetani hututawala kwenye nafsi. Mtoto ni baraka. Naitwa Msanii Toto kutoka Mombasa. Labda niwakaribishe watoto hawa ambao ni baraka sana kwa kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Karibuni tena mtutumbuize kwa wimbo wa mwisho tunapomaliza kipindi. Umetueleza mnapatikana maeneo ya Embakasi.
Tuko Komarock.
Komarock.
Yes.
Naam, na huko ndio makao yenu yako.
Yeah.
Naam. Na kuna wengine ambao wako chuoni sasa.
Yeah, niko na watoto
Na katika shule za upili pia kuna wengine ambao wako kule.
Yeah.
Tunakutakia kila laheri katika kulea hawa watoto na kuwatunza na kuwapa mwelekeo mwema katika jamii.
Asante. Asante.
Nafasi ni yenu, tutumbuizeni kwa wimbo wa mwisho. Jina langu ni Zubeida Koome, mtazamaji, shukrani sana kwa kutizama. Usikose taarifa zetu za KTN leo ambazo utaletewa na mwanahabari mwenzangu Mary Kilobi. Tukutane tena siku ya Jumatatu Mungu akitujalia, na tuendelee kutoa msaada kwa wale wanaotuhitaji katika jamii. Kwa heri kwa sasa. Endeleeni.
Jesus